Wasikilizaji popote mlipo, nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili. Leo hii nikiwa mi wenu Mwalimu Ogello kutoka shule ya upili ya Lady of Fatima hapa jijini Nairobi. Mpenzi mwanafunzi, leo hii tutaangalia makala maalum ya Bembea ya Maisha kwa mara ya tano sasa, ambapo tutatazama maudhui ya uozo. Swali ambalo tutajiuliza ni je, uozo ni nini? Mpenzi mwanafunzi, uozo inawezaelezwa kama thamani iliyoisha ya mtu, ni ukosefu wa utu. Swala la uozo hujumuisha masuala yote maovu kama vile ubakaji, mauaji, ubahili, ufisadi, ukatili na umangemeza, yani ile swala la ubadhirifu wa mali ya umma, kule kutumia mali ya umma vibaya, labda kujinufaisha wewe mwenyewe. Pia swala la uozo huweza ukajumuisha masuala kama vile ukabila, ubarakala, uzinzi, ukahaba na kadhalika. Katika sehemu yetu ya leo ama katika kipindi hiki chetu cha leo tutajiuliza, je, ni kiwango kipi ambapo swala hili la uozo limedhihirika katika Bembea ya Maisha? Swali ambalo litatuongoza leo ni wanadamu si wanadamu tena, ila tu wanadamu. Thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tutajiuliza, je, ukipata swali kama hili ambalo katika mtihani huwa na alama 20, ukaambiwa wanadamu si wanadamu tena ila tu wanadamu, thibitisha ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hapa tutaangalia ule utu wa binadamu ambao umemponyoka, kwamba wanadamu wanaweza tazamwa kama wanyama. Tofauti yetu sisi na wanyama ni kwamba sisi wanadamu tuna ubinadamu, yani tuna utu ndani yetu. Lakini leo hii utu huo umetutoka. Wengi wetu hatuwezi tukatofautishwa na wanyama. Basi swali hili litarejelea maudhui ya uozo, yale mabaya ambayo binadamu anatenda kiasi cha kwamba huwezi ukamtofautisha yeye na mnyama. Swali la pili ambalo pia litarejelea maudhui hii ya uozo ni swali kama vile ukapewa swali kama hili: afadhali mchawi na adui wa mtu ni mtu. Thibitisha ukweli wa methali hizi ukirejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa maana swali hilo katika mtihani, methali ukapewa methali hizo mbili, afadhali mchawi na adui wa mtu ni mtu. Kwa hakika methali hizi zina maana sawa. Unapoongea kuhusu afadhali mchawi, afadhali yule mchawi ambaye unamfahamu, ukimwona hata utajitadharisha mapema kwa vile unaelewa tabia zake, kuliko mtu ambaye anajifanya rafiki yako lakini kumbe yeye ndiye anayekuchimba au anayekutendea maovu au mabaya. Basi swali hili pia litarejelea yale mabaya ambayo binadamu humtendea mwenziwe. Hivyo basi tunaweza tukaijibu kwa kurejelea swala la uozo katika Bembea ya Maisha. Hivyo je, masuala haya mawili yatajibiwa vipi? Au ni hoja zipi ambazo tutatumia katika mtihani kujibu swali hili la maudhui ya uozo tukirejelea Bembea ya Maisha? Kwanza, tunatazama kuwa swala hili la uozo linajitokeza wakati ambapo watu wanamshinikiza Yona kuoa mke mwingine na pia kumshawishi apate mtoto mwingine angalau wa kiume nje ya ndoa. Kama mnavyoelewa ni kwamba hili lilitokea hasa baada ya ndoa ya Yona na Sara kuchukua muda kabla wao kujaliwa mtoto. Watu wangeweza kusubiri zaidi. Waliweza kumshinikiza Yona, lakini Yona hakuingia katika mtego huo. Hivyo uozo unadhihirika pale ambapo badala watu kumshinikiza Yona kuishi kwenye ndoa yake na kumpenda mkewe, wanamshinikiza kumuoa mke mwingine. Huo ni uozo. Pili ni kusengenywa na kudharauliwa. Yona na Sara walisengenywa na wanakijiji kwa kutopata watoto kwa muda mrefu. Waliitwa gumba na tasa mtawalia. Dina anamwambia Kiwa kuwa tulivyo Afrika, ikawa kuna waliojua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema. Wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanongana na kusema faragani. Haikuwa rahisi kwao, lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliyouona bora.
Hii ni kauli ya Dina anapomweleza Kiwa kuhusu ndoa ya Yona na Sara kwamba wamepitia mengi, lakini hatimaye Mungu aliweza kuwapa watoto hata baada ya watu kusema. Kama anavyosema, Waafrika kuna wanaojua tatizo kuliko wenye tatizo lenyewe. Tatu ni kufutwa kazi. Yona alifutwa kazi kutokana na uraibu wake wa ulevi bila kujali maslahi ya familia yake. Anawaambia Ben na Luka kuwa kilikuwa kipindi kigumu sana kwao. Mke wake alimsaidia kulea na kusomesha watoto. Kwani Yona anaendelea kueleza kina Beni na Luka kwamba alikuwa akiangalia ng'ombe na shamba na Isara akishika njia ya kupeleka maziwa au kuuza bidhaa walizozalisha sokoni. Anakiri kwamba bila Sara chombo chao kingezama. Moja nyingine naweza tazama katika kuozwa kwa lazima. Sara alikatiziwa masomo yake katika darasa la 7 na kuozwa kwa lazima. Hii ilikuwa ni sehemu ya tamaduni ya jamii hii. Tano ni kupigwa bila sababu. Kupigwa bila sababu ni suala la uozo. Na hoja hili tunaweza eleza kwa kurejelea Sara na pia kwa kurejelea watoto wake. Yumkini Sara alipigwa na Yona kila alipolewa na kumsababishia ugonjwa wa moyo. Aidha, Asna na Neema walikuwa wakichapwa na baba yao kwa vile walikuwa wasichana. Dina anamweleza Kiwa kuwa pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara, tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Mara kadha alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu, eti hakumsalia mtoto wa kiume. Sita, tunaweza eleza swala la wizi hapa. Swala la wizi linadhihirika wakati ambapo Yona anazungumza Neema wakiwa pale nyumbani mwao. Yona anamwambia Neema kuwa ilimbidi ajitume katika kazi zake pale nyumbani, kwani hata kama angewapa watu kibarua bado ingembidi awe pale awalinde kutwa nzima kama askari jela. La usivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaita kuja kukitengeneza. Ni suala la uaminifu ambapo wafanyikazi wenyewe wamekuwa wezi wakaaminiwa. Wafanyikazi hawa lazima ukiwapa kazi nawe uwe pale, la usivyo utapata wamekuibia kile kidogo ulichowatuma waende kukichunguza. Saba ni kupunguzwa kwa idadi ya wafanyikazi. Bunju anamwambia Neema kuwa alikushayanywa kiamsha kinywa kitambo, kwani alitaka kufika kazini kabla ya msongamano. Neema anamwambia kuwa alilielewa kuwa hiki ni kipindi kigumu, kwani mashirika yalikuwa yanapunguza wafanyikazi ilihali kazi ni ile ile. Kwao bora punda afe na mzigo ufike. Hili pia ni uozo pale ambapo wafanyikazi wanapunguzwa katika kampuni na mashirika mbalimbali. Na hili linadhihirika kama tulivyoeleza kwamba pale nyumbani mwake Bunju na Neema, Bunju anapojiandaa kuondoka kwenda kazi, Neema anamuuliza kama amekunywa kiamsha kinywa, lakini Bunju anamwambia kuwa tayari ashakunywa, kwani alikuwa anaharakisha afike kazini mapema asije akapatikana na msongamano. Hivyo basi masuala haya saba yanaweza tumiwa kueleza swala la uozo katika Bembea ya Maisha.
Tumefika mwisho wa kipindi hiki cha leo, mpenzi mwanafunzi, kama kawaida yangu naalika tena katika kipindi kijacho, nikitumai kuwa tutaonana tena. Kila laheri, kwa heri kwa sasa.